Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, mtazamaji wa Mbogwe TV, utakubaliana na mimi kwamba ile ishu ambayo ina trend mpaka sasa ni kuhusiana na madaktari nchini Uganda wamempigia magoti rais wao Yoweri Museveni wakimwomba kuongeza muhula mwingine wa kuwa rais wa taifa hilo, wakisema ameboresha na kubadilisha sekta ya afya ikiwemo ustawi wa wafanyakazi wanaotoa huduma za matibabu. Tukio hilo la Disemba 3 mwaka 2022 limetokea katika viwanja vya Uhuru Kololo jijini Kampala wakati wa kongamano la vijana la uwekezaji ambapo Rais Museveni alikuwa mgeni rasmi na rais wa chama cha madaktari Uganda Dr. Odingo alimsifia Rais Museveni kwa kuboresha huduma za afya nchini humo. Nina mnukuu: "Umeboresha hospitali za rufaa za mikoa. Hospitali kuu zinapandishwa hadhi hadi kufikia hospitali za rufaa za mikoa. Watu wetu wanaweza kupokea huduma katika maeneo yao mahususi." Dr. Odingo aliongeza kuwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni amekuwa injini ya kuboresha ustawi wa wafanyakazi wa afya na hivi sasa mhudumu wa afya anayelipwa mshahara mdogo anapata shilingi 1,400,000 kutoka 600,000. Lakini hata hivyo kumekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya tukio hilo. Kitendo kilichofanywa na madaktari hao, mbali na kuwa ni cha kushangaza, pia ni usaliti na urahisi wa kushusha heshima ya taaluma yao. Kwa upande mwingine, baadhi ya watu hawakushtushwa na kitendo hicho, wakidai madaktari hao wametimiza wajibu wao na tayari wameshafikisha ujumbe kwa rais. Je, mtazamaji, kwako una maoni gani juu ya kitendo hichi ambacho kwa baadhi ya wengine ni cha kushangaza kwa madaktari kumpigia magoti rais wao? Mtazamaji, endelea kuifuatilia Mbogwe TV Online kwa taarifa nyingi kemkem kwa kubonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Mbogwe TV.